Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, ikiwa imesalia idadi chache sana ya kumaliza ligi ya kandanda Tanzania bara ama NBC Premier League 2023 2024. Karibu sana ndani ya PMTV, tuendelee kuyazungumza leo ya kimichezo, na kama ilivyo kawaida unakuwa na mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Lakini kabla sijakwambia nipo na nani na tunaenda kuyazungumza nini, nataka nikukumbusha kwamba usiendelee kujiuliza maswali. PMBet wapo kwa ajili yako. Jiunge sasa uwe mwanafamilia wa PMBet, maana burudani ya soka imezidi kuwa nzuri. Basi Super Sport ipo tayari kwa ajili yako. Vuna pesa juu ya pesa, lakini kubwa zaidi ni Toyota IST. Hii ni aina ya gari ambayo PMBet wanaiachia huko kwa wale magwiji wote ambao wataingia ndani ya draw ya kujishindia gari hii. Kila baada ya wiki 5 mshindi anaondoka na ndinga yake. Bana, ujanja ni wewe tu kuingia sasa hivi na pmbet.co.tz. Leo tupo na Kiwale. Huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki. Kimuuliza kuhusu Simba na hisi atanipa ratiba nzima sasa hivi, majonzi, siwezi kusema furaha, si ndio? Ni majonzi tu.
Ni majonzi. Simba msimu huu majonzi.
Hivi ni majonzi, mnaugulia maumivu ndani kwa ndani.
Majonzi. Kwa sababu mwali kashaenda.
Mwali kombe.
Tumemgombania mwali hatimaye amemchukua majirani.
Kashi. Wamewazidi mbinu, wamewazidi nini kwani?
Ametuzidi kila kitu. Sema kama vile mfano kama unaenda kuchumbia, familia inaangalia ana hela au hana.
Kuangalia kwanza zipo.
Zipo kama kajitokeza tu mwingine mwenye hela, mwali umemkosa.
Umekosa point.
Ndio hichi kilichotokea sasa hivi.
Ndio.
Mwali kaenda.
Naona kwa mara 30 Young Africa wanatawadha kujishikilia ile kombe kwa la ligi kuu ya NBC. Lakini pia tukiangalia mara tatu mfululizo wanalishikilia kwa mara nyingine. Pengine labda sasa hivi ni hali gani ambayo mnapitia mashabiki wa Simba?
Tunapitia hali ngumu sana, tunapitia hali ngumu. Tukija tukizungumzia kwenye misimu mitatu mfululizo, Yanga wamedeserve kuchukua ile kombe kwa sababu wamejipanga. Waliona wamekosea wapi wakajipanga ipasavyo. Kama sasa hivi unaona wako moto. Sasa sijui msimu ujao labda wakiuza wachezaji ndio tunaweza tukasema, lakini wasipouza wachezaji si tukibaki hivi hivi, mbona watachukua hata mara 70 tunaangalia.
Kwa hiyo dua zenu nyinyi Young Africa wapungue, sio waongezeke.
Wakipungua at least inaweza ikawa afadhali upande wetu kwa sababu sisi tunaenda kusuka kikosi. Sio kama tu tuna kikosi, hatuna. Tunaenda kusuka kikosi, tunatafuta wachezaji wazuri wapya, tunatafuta management mpya. Management ile hatuitaki sisi. Yaani wao wanatakiwa wajue kwamba hatuwataki.
Kila kitu kibadilishwe.
Kama kila kitu. Wakitaka tuwatake wabadilike na wao. Wajue kwamba walipo sipo. Umeona, sio utandawazi wa soka walikopo wao, wao wako kwenye utandawazi wa siasa. Sisi hatutaki, tunataka football itembee. Umeona, kwa hiyo wakileta hizi janja janja zao, hata timu yenyewe tunaweza tukaisusa sisi. Na za uwanjani tusitokee, tukakaze tu nyumbani.
Wewe Kiwale msubiri kwanza. Timu uisuse tena.
Hey, nikikaa zangu nyumbani naangalia tu kwenye TV kangu nishalipia pale.
Ila utabaki kuwa mwana Simba.
Mapenzi hayatoki. Unajua mapenzi ni mapenzi tu.
Maana kuna wenzenu sasa hivi wanahama bwana upande. Wameona bwana huku tumechoka maumivu kila siku. Sisi tunajitawadha sasa hivi kwa mioko kwenye furaha.
Shabiki kuhama ni ngumu sana. Huyo anaohama sio mtu wa mpira. Yaani shabiki kuhama ni ngumu sana. Yaani mapenzi yako yatabaki kuwa mapenzi yako hivyo hivyo. Ndio maana hata ukaona hata ukija kwenye maisha ya kawaida unaweza ukampenda mwanamke yule lakini ukamuoa huyu. Mwisho wa siku unachepuka unaenda kwa yule yule.
Unarudi.
Unarudi. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Huwezi kuisaliti timu yako hata siku moja. Japo ndio hivyo utapumzika utasema mimi nimepumzika kushabikia mpira. Lakini mtu akizungumzia Simba lazima utatia neno. Kwa hiyo bado mapenzi yako pale pale.
Ndio.
Mapenzi haiwezi kupotea, hatuwezi kuhama ila tu tutabaki nyumbani kuangalia sasa haya viongozi hatuone mapato yataingiaje bila si mashabiki huko uwanjani.
Kipindi mshasusa.
Tushasusa kipindi hicho.
Huu ni mpango kumbe.
Kususa?
Ya mambo yakiendelea hivi hivi.
Hey, ipo wazi. Yaani mambo yakiendelea hivi hatuendi tu uwanjani, nyumbani kimya.
Au ndo kama mlichokifanya kwenye mchezo wa mwisho hapa dhidi ya Azam.
Hey, mchezo wa mwisho watu walikaa nyumbani. Wewe usimuona uwanja ulivyokuwa mtupu. Mzizima Dabi ni dabi ya pili Tanzania, uongo kweli? Angalia watu walioenda pale. Oh, watu walioenda wakifika 2000 sijui. Hawafiki 2000 watu wako uwanjani pale. Lakini ule mashabiki wa Simba wako zaidi ya 60,000 na 30,000 na
Au ni kweli ndio wanasema kwamba mashabiki wa Simba hawana roho ngumu zile, eh?
roho ngumu wanazo, ila mashabiki viongozi hawasikilizi mashabiki wao. Viongozi wa Simba wamekaa vichwa fuvu. Umeona injini ya Isuzu. Kwa hiyo wametulia pale injini ya Isuzu.
Engineer tena? Ah, engineer Isuzu.
Vichwa fuvu, yani mafuvu afu injini ya Isuzu.
Isuzu.
Kwa hiyo wametulia pale, wao wanaona wao wanapata mshahara mwisho wa mwezi, sisi ndo tunatoa tunaingia wapi? Uwanjani.
Wameshindwa kukalculate vitu kama hivyo. Kwa hiyo shabiki kashaona hapa nikienda zangu pale baa fulani pale nikikaa kasoda juu mezani pa au kabia kangu ka 2500 ka naangalia mpira unaisha.
Unaangalia.
Lakini nikienda uwanjani nitatumia zaidi ya hiyo. Lakini naenda kwa sababu naenda kufanyaje? Kuisupport team. Lakini viongozi hawaangalii hilo. Mapato yameshuka ya Simba.
Sasa uliniambia kabisa mwanzo hapa Kiwale ya kwamba Young Africa kama ikiendelea kubaki hivi hivi ilivyo, na nyinyi mkaendelea kubaki hivi hivi mlivyo, ubingwa mtaendelea kusikia tu kwa wenzenu. Ni vipi sasa tunaona namna ambavyo Engineer Hersi anajitahidi kukishona kikosi chake, huku Simba nacho tetesi ni nyingi ya kwamba pengine maandalizi yameshaanza ya kuboresha kikosi. Matumaini ya kukaa sawa kwenye mstari kwa namna ambavyo mpaka sasa hivi unauona maandalizi ya pande zote mbili ya kurudi tena kwenye ubingwa wenu, huyaoni kwani?
Nayaona, lakini unajua tunarudi tena pale pale. Maandalizi ya kikosi chetu cha Simba kinahitaji viongozi ambao wanaojua mpira, viongozi ambao wanajua fitina za Tanzania, viongozi ambao wanajua chuki na chokochoko zote za Tanzania na hata nje ya Tanzania. Mpira huu una mambo mengi sana. Ukichukulia mfano mdogo tu, National Ahli akija kucheza Tanzania anakuja na kila kitu chake, kwa sababu viongozi wao wanajua mpira ukoje, mbinu zikoje. Kwa hivyo vitu vyote vinatakiwa viwepo, lakini viongozi wetu sisi ni viongozi ambao wako kwenye football kama miaka minne mitano. Kwa bado hawajajua vile vitu. Na ndio maana unaona Mgunda akipewa kikosi dakika 0 tu unaona kikosi kimekaaje. Kwa sababu kaanza tangu mwaka huu miaka hiyo kufanyaje kufuatilia mpira. Sisi shida yetu kubwa iko kwenye management. Hatuzungumzie wachezaji wabaya, hatuzungumzie sijui golikipa kafanyaje, sijui yani kuanza kwa Ahmed Ally kuja kwenye kikosi huko hakuna shida. Ila kukata kwa Ahmed Ally
Yaani kuanzia Ahmed Ally. Ana Ahmed kwenye kundi la ubaya yupo.
hayupo. Yule bwana kazi yake kwanza anaifanya, hana baya yule mwana, anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi.
Yaani anaongea kitu afu baadaye akifika nyumbani kwake anasema da, nimeongea hiki lakini leo inafanyaje?
Inamuuma.
Inamuuma, lakini yuko kwenye kazi yake, wacha ifanye kazi yake. Yule mwamba ukikata pale kwa Ahmed Ally kuja huku chini kote kuko sawa, kwenye timu kote kuko sawa.
Kwenye timu.
Ni makosa
Ni kweli hayo maneno yazungumza yana uhakika kutoka moyoni?
kabisa nakwambia. Ni vikosa tu vidogo vidogo, labda kushape wachezaji wale, huyu tumbadilishe, tumweke huyu, tutoe beki huyu, tuweke beki huyu.
Kumbe kuna wakubadilishwa.
Yeah, hiyo shape ipo kila baada ya msimu kushape timu lazima, umeona. Lakini kukata hapo kwa Ahmed Ally kwenda juu management team, huko ndo kuna shida kubwa sana. Kwa sababu kuna sui, kuna Shabalaka tumuelewi.
Sio wakurugenzi wa wajumbe au wa bodi.
Mjumbe wa bodi mpira yenyewe ajui jamani. Hivi jamani, haya mambo yataisha lini?
Lakini sasa tukiangalia, labda tuzungumzie kikosi, maana timu ndio inaingia uwanjani na tunaona namna gani kelele zinakuwaga, mnawatupia wachezaji hawapambani, mnasema wachezaji wengine wamezeeka, mnaingia sasa kwenye dirisha la usajili, ubingwa mmekosa, mnagombania nafasi ya pili sasa hivi, ndio vita yenu ilipohamia hii.
Nafasi ya pili yenyewe tukikaa vibaya tunaweza tukaikosa. Uongo zambi. Kwa sababu Azam wenyewe wa moto. Azam katuzidi kimagoli. Akikaza mechi zilizobaki akishinda zote, tuna nafasi ya pili sisi? Hatuna. Labda si mechi zote tukishinda tushinde magoli mengi mengi mpaka tumalize mechi zetu. Lakini tukishinda magoli mawili, moja, hatuwezi kumfika. Kwanza Azam katuzidi kwenye magoli. Umeona? Pointi tutakuwa sawa. Magoli katuacha. Sijui unanielewa?
Kwa nafasi ya pili yenyewe bado inabembea bembea.
Yaani umeona ile tundu ya sindano, pitishe uzi pale chwa haraka haraka. Inawezekana? Haiwezekani. Lazima utulie ndio pitishe uzi pale. Kwa ndo sisi lazima tutulie, tufikirie sana, je, nafasi ya pili tunaendaje? Kwa sababu Azam kakaza, Azam wa moto, nani wa kumfunga Azam?
Ila mkikosa nafasi ya pili Kiwale, zile kelele mnaitaka nusu finali zinakatika ya kimataifa.
Sio zinakatika zinaisha. Yaani tumetoka kwenye hatua ya robo finali kila mwaka moja kwa moja mpaka kwenye shirikisho. Yaani hapo ndo utakao ujiulize, je, mmedrop kiasi gani? Ni asilimia nyingi sana pale mmepunguza. Umeona? Kwa hiyo yani hapo vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavikosa kwa wakati mmoja. Ni ngumu kwenda kuishape timu kwa haraka sana. Ndio maana hata engineer aliombaga miaka miwili Yanga. Uongo kweli? Naombeni miaka miwili ni shape timu. Kwa hata sisi hapa hivi tulipo sasa hivi, akija kiongozi mwingine anaweza kusema naomba miaka miwili ni shape timu. Wewe fikia hapa miaka miwili Yanga kachukua mara ngapi ubingwa? Tena sisi tunampa miaka miwili mbele ubingwa.
Kwa hiyo kuna muda mrefu hapo kukosa ubingwa tena.
Tuna muda mrefu wa kukosa ubingwa. Umeona? Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wawe matu sana. Kama ni kufanya usajili, wafanye haraka sana iwezekanavyo. Usajili mzuri na hata usajili wa viongozi ikiwezekana. Kama kuna mmoja pale juu kasema yeye hatoki mpaka muda wake uishe.
Murtaza Mangungu sio wa kumficha ficha. Yule bwana anajiamini, yule mwamba. Yaani anajiamini pasipoaminika. Lakini hatuwezi kumfanya chochote kwa sababu sisi wenyewe ndio tulimchagua, si ndio hivyo? Haya, sasa hivi anasema mimi sitoki hapa, mlinichagua. Hataki kutoka pale. Na ukija ukimzungumzia Try Again, Try Again bwana, ile nafasi Yesu kama anaipenda. Haipendi hata ile nafasi Try Again. Alikuwa anataka amwachie mwenyewe Mo. Na kingine mimi labda nitoe rai. Mo Dewji chonde chonde arudi kwenye nafasi yake ya mwenyekiti. Chako simamia mwenyewe, asimamie mtu. Mo Dewji akija kwenye nafasi yake mwenyekiti, kila mtu atakuwa matu, kila mmoja atakuwa serious. Akimpangusa huyu mmoja Mangungu pap, tafuta mtu wa mpira, weka pale. Mbona vijana kibao wanajua mpira? Tafuta mtu mwenye elimu yake ya mpira, weka pale. Bwana wewe, tunataka hii timu isogee hapa. Kwa sababu kiongozi akija anakuja na malengo yake, si ndio hivyo? Nawaambia bwana, hii timu ina pressure, timu kubwa inahitaji mafanikio. Umeomba mpaka siku fulani. Timu isipo nanio njia nyeupe. Mikataba inatakiwa isome hivyo sasa hivi. So mtu mkataba wake una mgumu, hata kumfukuza unapata tabu. Kwa sababu gani? Simba maumivu ni mengi sana. Yaani sasa hivi tunateseka, tunapata tabu.
Mnaumia.
Naumia. Yaani unavaa jezi ya Simba ndio hiyo basi tu, umeamka, umefungua kabati umekutana nayo. Ngoja tu leo nivae.
Yaani unaivaa kisa nguo zote chafu ama?
Yaani ukuta nguo yani ikiwekwa mwanzoni mwanzoni kwa kabati hivi, unaona ngoja tu nichukue nivae.
Nivaa hivyo hivyo ndio chama langu.
Nitafanyaje? Lakini ukishatoka tu barabarani, hakikisha unapotoka mpaka unapofika ushaongea na watu kama 15. Simba mbovu, Simba mbovu, Simba mbovu.
Yaani unapoanza safari yako kutoka nyumbani kila mtu kashakwambia.
Mpaka unapoelekea kila mtu Simba mbovu, Simba mbovu, Simba mbovu. Ah, una moyo bado unavaa jezi.
Kwa mtaani huko mnapitia hali ngumu eh?
Ngumu sana sana sana. Yaani sio ngumu kidogo, ngumu sana.
Kwa hiyo hali unayopitia ishakufanya ujute kwa Simba?
Ah, sometimes najuta, kujuta lazima ujute. Si bora ningekuwa timu nyingine, timu ambayo haina pressure, lakini
Kama Yanga.
Yanga mimi bwana sijawahi kuipenda Yanga mimi binafsi.
Yaani licha ya yote bado Yanga ikuvutia.
Yanga inivutie. Yanga wananivutia tu wanapocheza uwanjani, wanavogawa burudani, basi ndo nashuhudia burudani.
Burudani gani inayokuvutia?
Wanacheza mpira mzuri, burudani.
Wachezaji.
Wachezaji wanacheza vizuri. Wachezaji wa Yanga wanajituma, spirit ile yote inaletwa na uongozi, namna wanavyokaa na wachezaji wao. Wanawafanya kama marafiki sasa, unajua eh? So mchezaji kisa wewe ndo uko juu, ndo top, ndo umfanye umnyanyase mtu, wao hawana hivyo. Naona Yanga kila mtu pale anageuzwa kama familia sasa. Huyu kafanya hichi, huyu kafanya hichi, huyu kafanya hichi, umeona? Furaha tu ukifika pale. Umeona mpaka rais wao wenyewe anacheza na wachezaji wake, wanataniana, wanafanya hivi.
Kwa vile vitu nyinyi ndo mnavyopenda.
Ehe, hivyo. So sisi tu mpaka wachezaji hivyo vitu ndo wanavipenda.
Wanatamani na wao.
Wanatamani. Wewe unafikiri sasa hivi Inonga anatamani kwenda kucheza Yanga? Anatamani.
Huyu Enoch Inonga.
Huyu huyu. Sio Inonga tu, mchezaji yoyote kani anatamani kwenda kucheza Yanga? Anatamani, mbona kule kwa wenzetu kumenona? Mbona posho posho zile vitu vidogo vidogo. Sisi kwetu huko wachezaji hata posho hawapati.
Wewe umepata wapi?
Za ndani hizo nakwambia.
Kati nasikia mkwanja upo mrefu tajiri kaweka.
Mkwanja upi? Tajiri mwenyewe kasusa. Tajiri kasusa muda mrefu, usione hivi. Watu tunasema tumeona huyu tajiri. Tajiri mkitambo kasusa. Kasema kama vitu haviendi hivi, mimi bwana naenda hivi. Mwataka tuendeleeni, hamtaki tusiendelee.